Simama na maombi haya ikiwa unafuatiliwa na ndoto mbaya. Pengine umetoka kuota ndoto mbaya, unasikia mapigo ya moyo wako yanaenda mbio, moyo wako umekosa amani, unawaza ndoto hiyo ina maana gani? Kwa nini imekusumbua kiasi hicho? Kwa nini najirudia rudia? Unasema, Mungu ninaomba unisaidie. Unahitaji msaada wa karibu na msaada wa haraka ili uweze kupata amani kwenye moyo wako. Na mwingine, kuna ndoto inakutesa, inajitokeza kwako mara kwa mara. Usiku wako umekuwa wasiwasi mkubwa, umekuwa ni usiku wa hofu mkubwa. Unawaza ni kwa nini ndoto hizo zinakukabili, ni kwa nini majaribu makubwa yanakuja kwa njia ya ndoto na moyo wako unaogopa. Nataka niseme nawe kwamba tukiomba Mungu atakusaidia. Haijalishi ndoto hiyo inamaanisha nini. Tafsiri ya ndoto inaweza ikawa ni kwa habari ya mambo yajayo, mambo yaliyopo au mambo yaliyopita. Lakini pia ndoto inaweza ikawa inazungumza mambo ya kawaida. Na ndoto ambayo unaiota moyo wako unashtuka, unakosa amani au unafurahi sana, basi ndoto hiyo inaweza ikawa ina maana kubwa. Lakini ukiota ndoto ukasikia moyo wako haujapata hofu wala changamoto yoyote, huenda ikawa ni ndoto ya kawaida. Lakini kama kuna ndoto ambayo inakusumbua, haitoki kwenye kumbukumbu zako, unaikumbuka kumbuka, basi ndoto hiyo inaweza ikawa ina maana. Na ndoto ambayo inakuwa ina hofu kubwa na vitisho vikubwa, ni vizuri kuifanyia maombi kabla haujafanya kitu kingine chochote. Ikiwa umeota tu ndoto mbaya na moyo wako umekosa amani, usiku huo huo au wakati huo huo, amua kuifanyia kazi hiyo ndoto kwa njia ya maombi. Tuingie kwenye maombi sasa ya kubatilisha kila ndoto mbaya na kuzuia kila mpango ambao adui alikuwa anauandaa kwako. Na pengine ni Mungu anakujulisha kwamba kuna hali fulani ambayo adui anataka ilete kwenye maisha yako. Unapoinuka kwa maombi na kuomba, Mungu anaweza kuliepusha jambo hilo lisitokee kwako au kwenye maisha yako. Nisaidie sasa kuinua imani yako na kuipinga hiyo ndoto. Kama kuna jambo lolote ambalo Mungu amelifunua linaweza likatokea ambalo ni baya, chukua nafasi hii kulikemea, kulifuta lisitokee, kufuta hilo jambo ambalo umeliona au hayo mambo ambayo umeoneshwa yasitokee. Na kama kuna vitu ambavyo umevipata, pengine umekabwa au pengine umepitia wakati fulani kwa njia ya ndoto ambao umeutisha mwili wako na umekupa hofu kubwa, basi tumia maombi haya kubatilisha na kuondosha kila hofu na kila vitisho. Mungu, tumekuja mbele zako kwa jina la Yesu. Tunakuomba Bwana, kwa kuwa neno lako nasema tuombe lolote kwa jina la Yesu nasi tutatendewa. Nami nimeungana na mtu huyu ambaye ameota ndoto mbaya, moyo wake umekosa amani, moyo wake umeshtuka, nami naipinga hiyo ndoto, naenda kila kinyume na kila mipango ya ndoto mbaya. Ewe ndoto mbaya, ninakukemea. Kila chochote ambacho kimeonekana kwa njia ya ndoto na kizuia kisitimie, na kizuia kisitokee, na kemea hiyo ndoto mbaya na kuisambaratisha. Toka ndoto mbaya, toka ndoto mbaya, toka ndoto mbaya. Na haribu lango la ndoto mbaya, na likemea lango la ndoto mbaya katika jina la Yesu. Kila mahali ambapo Mungu pengine anakusemesha kwamba kuna uharibifu na kuja, huo uharibifu tunauzuia usitokee kwa jina la Yesu. Naita damu ya Yesu, naita malaika wakabatilishe hiyo ndoto, wakabatilisha hayo mawazo. Mwingine kuna ndoto unaota, unaota ndoto juu ya ndoto, moyo wako unaogopa, moyo wako unapata hofu, unasema hii ndoto ina maana gani? Mungu akakutetee, Mungu akafute mipango mibaya ya shetani isitimie kwako. Pengine kuna mtu umemotea ndoto, na mwingine kuna ndoto ukiotaga huwa inatimia. Pengine kuna namna Mungu anakutahadharisha na kukwambia kwamba omba, omba ili isitokee, omba ili isitimie. Nawe simama kwenye nafasi yako. Kama ni ndoto ya mauti, ipinge kwa jina la Yesu. Pinga roho ya mauti hiyo, pinga mpango wa shetani, unyamazishe kwa jina la Yesu, uharibu kwa jina la Yesu. Tunabatilisha kila ndoto mbaya. Toka, toka kwa jina la Yesu. Hofu ya ndoto, hofu ya usiku, ondoka kwa jina la Yesu. Moyo wako umekosa amani, naondoa uchungu huo, naondoa wasiwasi hiyo, naondoa kila ulichofanyiwa kwa njia ya ndoto na kifuta kwa jina la Yesu. Napangua na kupindua kila mpango wa watesi, kila mpango wa shetani. Mwingine kuna ndoto ukiotaga mambo yako yanavurugika, vitu vyako vinavurugika, nami nafuta mandoto mabaya yatoke kwenye kichwa chako, yatoke kwenye kumbukumbu zako. Toka ndoto mbaya, toka ndoto mbaya, toka ndoto mbaya, lango la ndoto mbaya toka kwa jina la Yesu. Na kemea roho ya ndoto mbaya, toka mandoto ya usiku mabaya, toka mawazo mabaya, toka mashambulizi ya usiku. Kila watesi wanaokuinukia ili kukutesa, ili kukupa hofu kwa ndoto mbaya, tunabatilisha, tunapingua, tunaharibu, tunavunja kwa jina la Yesu. Toka hofu ya usiku kwa damu ya Yesu. Tuma malaika sasa waharibu kila mipango ya giza, malaika wa moto, malaika wa kubatilisha. Tunabatilisha ndoto hizo, tunabatilisha hofu hiyo, tunabatilisha mpango wa shetani huo kwa jina la Yesu. Hivyo vitisho vya usiku vinyamaze kimya. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Toka ndoto mbaya, toka hofu, Toka mitego yote ya shetani, na komboa kitanda chako, na komboa usiku wako, na komboa kwa damu Yesu, naweka ulinzi wa Mungu ukakutetee. Nafungua ndoto mpya, nafungua ndoto njema, na kataa hizo ndoto zisiendelee kwako. Pokea amani tokao kwa Mungu, pokea utulivu. Tunanyamazisha kila mpango mbaya, kila kusudio la shetani, nalifuta lisifanyikiwe, lisifanyikiwe. Hayo ulioonyeshwa, uliofunuliwa, yasitimie kwako, yasionekane kwa ndugu yako, yasionekane mahali hapo, katika jina la Yesu. Yaliyokuwa mema yakatimie, yaliyokuwa ya baraka yakatimie, katika jina la Yesu. Pokea ulinzi, pokea ulinzi wa malaika, pokea ulinzi wa nguvu za Mungu hapo hapo ulipo. Neema ya Bwana ikulinde, hofu ikuondoke, mawazo mabaya toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafungua kurasa mpya, amani mpya toka kwa Mungu. Ile hofu na wasiwasi, kukosa amani kulikoingia, kukuachie sasa. Pokea kibali, pokea wepesi, pokea ulinzi, pokea utulivu wa usiku. Na komboa ndoto zako zote, na komboa lango lako la usiku, lango lako la ndoto liwe limekombolewa. Pokea ndoto za baraka, pokea ndoto nzuri. Pengine umekuwa ukijisahau, unalala bila kuomba, na kukumbusha sahihi. Mungu akusaidie, akupe nguvu ya kuomba, akupe wepesi wa kuomba. Ile roho inayokusaulisha kuomba, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya Mungu itoshe kwako, ulinzi wa Mungu uwe pamoja nawe katika jina la Yesu, amen. Naitwa Mchungaji Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe. Naamini maombi haya yamekusaidia na yatakuvusha katika kila nyakati ngumu, hasa za ndoto mbaya zinazokupata. Amini kwamba Mungu ni msaada wetu wa karibu na damu ya Yesu inanena mema mpaka sasa. Jina la Yesu linaweza kukuokoa kwenye kila maangamivu yanayokuja kwenye maisha yako. Omba na usilale bila kuomba. Jitahidi kufanya maombi mara kwa mara. Maombi yawe ni maisha yako na yawe ni mfumo wako wa maisha ya kila siku. Unatamani kuachilia sadaka yako kusindikiza maombi haya? Karibu kwa sadaka yako ya hiari kwa namba iliyoandikwa sadaka. Unahitaji kuwasiliana nami moja kwa moja, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Na unahitaji kupokea vipindi vya kiroho zaidi, ingia YouTube. Kuna maombi mengi yatakao kuinua. Andika maombi ni dawa. Jaribu saa hii. Mara nyingi unasema nitaingia, nitaingia. Angalia sasa hivi, nenda YouTube, kaandike tu maombi. Ukiandika tu maombi ni, itakuja maombi ni dawa by Pastor Godwin Ndelwa. Bonyeza hiyo. Kuna maombi mengi yatakao kufaa. Minya hiyo, na ukifungua maombi yoyote bonyeza subscribe. Utaona kuna maombi mengi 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 yatakao kuinua na kukujenga. Na Mungu akubariki, akuinue, akupe utulivu, akupe ulinzi na akujibu sawa na haja ya moyo wako. Mungu akubariki, akutende.